Karibu sana mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini Wikendi, na tukiingia kwenye taarifa za kimataifa ni kwamba mizinga ilifyatuliwa kote nchini Uingereza katika kisiwa cha Gibraltar na kutoka meli za kivita za Uingereza kwa heshima ya Prince Philip aliyefariki hapo jana. Prince Philip mwenye umri wa miaka 99 alihudumia taifa hilo kwa miaka mingi na alikuwa mumewe Malkia Elizabeth wa pili kwa zaidi ya miaka 70.
Mizinga ilifyatuliwa katika miji ya London, Edinburgh, Cardiff na Belfast pamoja na kwenye meli ya kivita za Uingereza kwa heshima ya Prince Philip. Meli za kivita za nchi hiyo zilizoshiriki kwenye shughuli hiyo ni HMS Diamond na HMS Montrose pamoja na zile za kisiwa cha Gibraltar kilichoko chini ya himaya ya Uingereza. Shughuli sawia pia iliandaliwa nje ya bunge la Australia mjini Canberra mapema leo. Wakati huo huo, milolongo mirefu ilishuhudiwa nje ya jumba la kifalme la Buckingham ambapo watu waliweka mashada ya maua. Foleni ndefu zilianzia kwenye lango la jumba hilo kuelekea bustani ya Green Park na kuelekea eneo la Victoria Memorial. Watu waliruhusiwa kufika kwenye lango la jumba hilo ambapo waliweka maua huku wakizingatia kanuni za kudhibiti COVID-19. Familia ya kifalme ya Uingereza imefungua kitabu cha rambirambi mitandaoni. Prince Philip, mumewe Malkia Elizabeth wa pili, alifariki jana akiwa na umri wa miaka 99.